Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, mtumishi wa Mungu anayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuletea somo la ndoto. Ni maana ndoto na tafsiri zake kibiblia. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha taratibu, kanuni na sheria zake na miongozo yake, ili mwanadamu huyo Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Usidharau ndoto. Mungu anakuonya mambo yatakaye kupata baadaye ili apate kuokoa wewe na wengine. Leo nakufundisha somo linalohusu ndoto. Ukimwona nge au tandu, ukimwona nge au tandu, unajulishwa nini? Nge au tandu au miba, nge, tandu au miba. Mungu anakujulisha nini? Mungu anakujulisha kwamba unaingia kipindi, unaingia eneo au pahali ambapo kunatumwa kwa ajili ya kazi ya Mungu kusimamia, iwe kwenye biashara yako, uchumi wako, iwe kwenye huduma yako, iwe kwenye maisha yako. Lakini eneo lililopo linahusu kuwapo wenyeji wa mji, wenyeji wa mji ambao ni wafidhuli na watu watakayekataa kukusikiliza juu ya neno la Mungu na hicho ulichotumwa kwa ajili ya ujumbe wa eneo hilo husika, kwa ajili ya watu hao ambao Mungu anawataka wageuke, wabadilike. Watu hao Mungu amekwambia anakutuma, lakini anakutuma kwa watu ambao ni wafidhuli, ni wajeuri, watu waliokataa, watu wanaomkataa Mungu, hata kama wanakiri kwamba wanamjua, ila wanamkataa, wanamkataa Mungu, kwa hiyo watakukataa na wewe. Unajulishwa kwamba unatumwa kwa taifa au kwa watu ambao ni waasi, kwa watu ambao ni wafidhuli, watu ambao wenye matukano, watu ambao wenye mipango mibaya na hila dhidi yako na dhidi ya Mungu. Unatumwa, unaota ndoto. Nimesema unaota ndoto, unaota ndoto, unaona miba au unaota nge, unaona nge na tandu, nge na tandu au miba. Unajulishwa nini? Mungu anakujulishwa upo, unatumwa, upo katikati, unaingia katikati ya watu wafidhuli waliomkataa Mungu, watu waasi ambao hawatakusikiliza, watu watakaye kupinga, wasiotaka watakaye kataa kusikiliza wewe na Mungu wako, wewe na hicho ulichotumwa, wewe na hicho ulichotumwa na Mungu wako. Sikiliza neno la Mungu. Nakwambia unaota ndoto, unaota ndoto unamuona tandu au nge au miba, unaota ndoto unaona tandu au nge au miba. Ni watu wenye maneno ya sumu, watakaye kuingizia maneno ya sumu, watu wafidhuli na waasi, watu watakaye kuletea mashambulizi na kukuingizia maneno mabaya ya sumu na kejeli zao. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 2 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema hivi: naye akaniambia, wewe mtu simama wima, nataka kuongea na wewe. Alipokuwa akiongea nami, Roho ya Mungu ikaniinua, ikaniingia na kuinunua na kunisimamisha wima. Ndipo nikamsikia akiniambia, wewe mtu, na kutuma kwa Waisraeli, taifa la waasi ambao wameniasi. Nimekuambia unatumwa kati ya watu waasi. Ukiona nge na tandu au miba, unatumwa kati ya wenyeji wa mji. Miba inahusu wenyeji wa mji, lakini tandu na nge pia watu waasi ambao wanampinga Mungu watakupinga na wewe, watakuingizia mashambulizi mabaya ambaye ni ya sumu, kama ya sumu, kukuingizia sumu na kutuma kwa taifa la waasi ambao wameniasi, wameendelea kunikosea, ni wakosaji, ni wakosefu mbele za Mungu. Mimi hadi leo wameendelea kunikosea mimi hadi leo, kama walivyokuwa babu zao, kama walivyokuwa wazee wao. Watu hao wafidhuli na wajeuri, nge na tandu, watu wajeuri na wafidhuli. Yani hata kama ukimwambia ujumbe mzuri, yeye anakupinga tu, anakupinga tu, anakuambia wewe kitu gani, unakuwa kitu gani, Mungu ndio nini? Wewe unajifanya umeokoka, utaokoka wewe bwana. Watu hao ni wafidhuli na waasi, wajeuri, na kutuma kwao, nawe utawaambia kwamba mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi na hivi, wakikusikia au wasipokusikia, maana wao ni watu waasi. Wakikusikia au hawatakusikia, watu waasi, maana wao ni watu waasi, walau watatambua kwamba nabii amekuwapo miongoni mwao. Mungu anamwambia nabii Ezekieli kwamba nakutuma kwa nge, nakutuma kwa nge na tandu, watu waasi, watu wafidhuli, watu waasi wanamkataa Mungu na watakaye kukataa na wewe pia na maneno niliyokutuma. Waambie hivi na hivi, wakikusikia au wasipokusikia, maana wao ni watu waasi, walau watatambua kwamba nabii amekuwapo miongoni mwao. Lakini wewe mtu usiogope hao wala maneno yao. Wana maneno gani? Sikiliza, hata kama mbigili na miiba vinakuzunguka au unaketi juu ya nge, unaketi juu ya nge. Nimekuambia watu wafidhuli na waasi wanafananishwa na nge. Usiwaogope maneno yao wala usitishwe na nyuso zao. Watu wenye vitisho. Nimekuambia unaota ndoto, unaona nge, unaona nge, unaona tandu, unaona miba. Miba ni wenyeji wa mji.
Maneno yao wala usiwasikilize, wala usitishwe na nyuso zao, kwani hao ni watu waasi. Wewe utawaambia maneno yangu, hata kama watakusikia au wasikusikilize, maana wao ni watu waasi. Mungu anasema hivyo. Unaona nge, unaona tandu. Mungu anakutuma kwa watu waasi. Jiandae, eneo unalokwenda lina watu waasi. Mungu anakupenda, hujachelewa bado. Unahitaji kuomba rehema, kuomba toba. Mungu akusaidie unapotumwa hilo eneo ili akulinde na zidi hao nge. Lakini Mungu amekuahidi kwamba anakutuma hata kama ni waasi, watakusikia, watakusikia. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuamini moyoni mwako kwamba ni Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka. Usio miongoni mwa waasi, usio miongoni mwa wafidhuli, usio miongoni na mwa watu wajeuri na wakatili, usio miongoni mwa tandu na nge ya kushambulia watumishi wa Mungu ambao wanahubiri neno la Mungu, wewe unawashambulia. Hujachelewa bado. Asante kwa kunisikiliza. Hata tutakapoonana tena wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.